Nawashukuru sana wananchi wa Mwakasita, mlikuwa wawazi mkafunguka, mkasema sisi mbona maji hatuyaoni. Si mlisema hivyo jamani? Lakini kumbe mpango wa maji kwa Mwakasita upo, ila mtu akuambie inawezekana sasa, kutokana na hiyo ya kwamba unafika mahali wenyeji wako hawapo, ndio shida yake. Mkasema umeme kwenye vitongoji hatuna, mtu wa TANESCO atakuja huku tutamtuma. Umeme Tanzania ni wa kumwaga, hata nyumba ambayo haistahili itapata umeme. Umeme sasa hivi unaozalishwa ni zaidi ya mara mbili uliokuwepo huko nyuma. Na watu wanaopenda umeme, mwenyekiti wangu jiorozesheni, sio kitongoji tu, tutafika kwenye kila kaya. Na mwenyekiti, angalia kama kuna kanisa halijapelekewa nguzo, hayo ndio ya kwanza. Kama klabuni nguzo hazijaenda, nazo ni kipaumbele washibayai. Kwenye huduma zozote zile za wanakokaa binadamu ndio tutapeleka umeme kwanza. Kama kuna msikiti nao utapewa kipaumbele, na hatutachagua aina ya nyumba. Hata kama nyumba yako hujapiga bati, sisi tutakuwekea umeme humo humo. Hatuchagui. Umeme ndio maendeleo, kwa sababu tunataka tuondokane na maisha ya huko nyuma, maisha ya kutumia kuni. Hizi kuni sasa hivi ukikata kuni mkaa itakuwa na sawa na mtu aliyekamatwa na bangi, kwa sababu tukikata hii miti tutaharibu mazingira, hakutakuwa na maji. Kusipokuwa na maji hakutakuwa na uhai. Ndiyo sababu serikali inafanya utaratibu umeme uwe karibu na bure, gesi iwe karibu na bure. Huko ndio tunakoelekea. Kwa hiyo ukiona mtu anadai umeme, huyo unajua kuwa kabisa anaipenda serikali ya Mama Samia. Mama Samia oye! Umeme oye! Sasa hivi nakwenda kuongea na meneja wa mkoa awalete watu waje wawapimie umeme. Na ndugu zangu, katika maendeleo ya leo, kiongozi anayewaletea maendeleo ndio kiongozi mzuri. Kiongozi anayekuja kuwadanganya nyie, huyo ni sawa na sumu ya maendeleo. Kwani nyie mnataka sura au mnataka maendeleo? Sasa sisi wenye sura mbaya kweli tungepata hata ubunge? Si mmenichagua kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo manake nini? Kuwe na barabara, kuwe na maji, kuwe na umeme, kuwe na zahanati, kuwe na shule nzuri. Na hizo ndio nazotafuta mimi. Na hizo ndio nazotafuta mimi. Kwa ndugu zangu, nikasema ngoja nije leo kwa makusudi kabisa, kwa vile iliniuma. Kwanza iliniuma kwa sababu kwa nini watu wa Mbagala wanakuja viongozi hawakuja? Kwa nini watu wa Mwakasita hawakuja? Sasa mimi ninachowaomba, ukisikia kiongozi anakuja, hata mkiitwa Ilembo, nendeni, ndio maendeleo mnapata pale. Atakuja mtaalamu wa barabara, lini hiyo barabara yenu itachongwa, lini daraja litawekwa, na pale sehemu ambazo tulikuwa tunaweka vidaraja vya mbao waweke makaravati. Yote wameyatembelea na watakuja kutembelea tena na tena. Atuambie lini hizo kazi zitakamilika. Nimekuja naye hapa. Lakini shule yetu inahitaji maboresho, au sio? Inawezekana inahitaji nyumba ya mwalimu, inahitaji matundu ya vyoo na kadhalika na kadhalika. Mtaalamu wa elimu ndio mkurugenzi huyu aliyekuwa anaongea. Uzuri wake naye anaongea Kimalila. Aliwasikia, amekuja, amesomba wataalamu wote ili namna gani tuboreshe shule yetu ya Mwakasita. Zahanati. Nikamuuliza mwenyekiti, nipeleke mnakojenga zahanati. Akaniambia ndio tunaanza kufyatua matofali mwezi wa 7. Hawa alikuwa ananidanganya. Mimi niwaahidi kuwa bajeti inayoanza, na Mwenyezi Mungu akitujalia, bajeti inayoanza. Kwa hiyo kwenye elimu huko tutaboresha madarasa. Si tumemaliza jamani, kuna mengine tena? Pareto wele. Pareto mnanyonywa.
Pareto mnanyonywa. Na mimi naizungumzia kila wakati kwenye kikao. Mnalipwa shilingi 3,700. Mtu akiisaga tu anauza hapo hapo shilingi 22,000. Akikamua wanaita kurudi 200,000 kilo hii, wewe umechukua 3,700. Wakikamua inakuwa ni mafuta pure ni 1,000,000. Wewe umelipwa 3,700. Sasa hili lote linalohitaji ni namna gani sisi wakulima wa pareto tuwe na umoja wetu, ili bei tupange sisi, wasitupangie watu. Na hiyo tukiwa wamoja, sio mtu moja moja, tukiwa wamoja kupitia vijiji, hilo litafanikiwa. Tukiunda ushirika wetu tukapata watu wazuri, sio wale weziwezi, tutaenda vizuri. Haiwezekani pareto iliyolimwa mwaka 6 iuzwe 1,000,000 halafu mkulima amepata 3,700. Hesabu za wapi hizo? Mtu akiisaga tu, ameisaga wanaita poda, kama zile poda wanazopaka wakina mama, inapungua kidogo tu kwenye kilo 22,000. Akienda kaisaga kwenye mashine wanaita kurudi, karibu 200,000. Akiikamua pale 1,000,000 lita moja. Sasa na sisi ndio wakulima tunaongoza Tanzania, tunaongoza Afrika, ni wa pili duniani. Lazima sisi tushike kwenye makali, tushike kwenye mpini, wao washike kwenye makali. Kwa hiyo na hilo ndugu zangu, nawaomba tushirikiane. Hizo ndio kazi zetu viongozi wenu. Sasa lingine ambalo nilitumwa nije, mkuu wa mkoa aliniambia nilete milioni 3, au sio? Za nini? Za shule. Mnafanya nini shuleni mpaka milioni 3? Ukarabati wa madarasa. Sasa zile milioni 3 ambazo aliahidi mbunge nitazitoa hapa hapa leo kesho. Sasa hizo nimezileta kama chachu ili na nyie mjitolee. Sasa nimekuja na afisa elimu na mkurugenzi, nataka shule ya mwaka 6 imeremete. Kwenye maendeleo, ndugu zangu, wala msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi no mwana wa mwinga. Halafu imbwa yikuwenge tikuwenga munsoso, ikuwenga muntalamula muvisoho, halafu ndio inaleta vyewenjile nyumbani. Halafu kayaleta haisubiri kula, esogola wale mwigona ilongole vya mwawo. Eshikamuhwanza kila lisiku muiga sigatana lo mbunge muhwanza yenu ne bantu. Mnataka sura ya mbunge itawasaidia mwenzalie muhwanza maendeleo awashi. Ila ni muhimu kuhakikisha kuwa tunakuja tunaongea kama hivi tulivyoongea leo,
Na tuhakikishe kwamba serikali yetu ni sikivu, walimu wataendelea kuletwa, na hata hivi sasa kuna ajira ambayo imeshatoka. Kwa hiyo tunaendelea kupanga walimu kulingana na uhitaji ulivyo. Kwa hata mwaka 6 inawezekana mkakumbukwa. Lakini sio hilo tu, tukagundua kabisa kwamba mwaka 6 uwezo wanao na nguvu wanayo. Wakati mnaanza kujenga hili jengo, mnaanza kujenga kwa nguvu zenu ninyi wenyewe, ndipo mkaomba hela kidogo kwamba tunahitaji fedha ili tuweze kumalizia hilo jengo. Si mliomba milioni 3? Na milioni 3 imefanya nini? Imekuja. Wakati mheshimiwa mbunge ambaye yeye ndo anaisimamia bajeti ya Tanzania, bado kwenye vikao vyetu alituagiza kuendelea kutafuta shule zenye upungufu wa madarasa. Moja wapo sisi tukampelekea shule ya msingi mwaka 6. Makofi kwake. Baadaye sasa Sasa wakati wanaendelea kuidhinisha bajeti, ndipo ambapo ingawaje ile hajataka kusema yeye, kwenye bajeti inayoanza Julai mwezi wa 7 mwaka huu imetengwa fedha milioni 50 zinakuja hapa Mwakasita. Jamani, nani kama Njeza? Nani kama Njeza? Kwa hiyo milioni 50 hii kwenye bajeti hii mtaanza kujenga hapa. Hiyo sio ya umaliziaji. Tunataka tuone madarasa mapya. Kwa hiyo mtaanza kutoka chini hadi wapi? Hadi juu.
Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa mbunge wetu ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti, na mara nyingi kwa kweli tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa. Hata ikitokea kwa bahati mbaya ametingwa, lakini kupitia katibu wake tumekuwa tukipitia miradi mbalimbali sehemu zenye changamoto na ikiwemo Mwakasita. Miongoni mwa kauli mbiu ya mbunge wetu ni kuhakikisha sehemu zote zenye madaraja ya mbao zinaondolewa na kuwekwa madaraja ya zege ili kuweza kuweka uimara unaotakiwa. Na kusema ukweli, Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo umekuwa ukituagiza kupitia ofisi ya meneja, sehemu zote ambazo tumepita tumekwisha kuandaa bajeti ambayo tayari mengine yameanza utekelezaji, lakini na zingine zipo kwenye mchakato wa manunuzi ambazo ndani ya wiki mbili zitaanza utekelezaji, ikiwemo daraja ambalo liko hapo chini ambalo ni la mbao, bajeti yake tayari ilikwishaandaliwa na mchakato wa kumpata mkandarasi unaendelea. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunatarajia kuanza utekelezaji sambamba na barabara kutoka hapa mpaka kufika pale Irembo. Pamoja na mambo mengine haya yote, kwa kweli mbunge wetu unafanya kazi kubwa sana. Amezungumza jambo moja, sisi watumishi tunafanya kazi katika maeneo tofauti. Bilioni 2 na milioni 657 kwa maeneo mengine hata halmashauri nzima bajeti haifiki. Lakini kwa hapa sisi tunatekeleza barabara, tena ni sehemu tu ya bajeti ya halmashauri ya Mbeya Vijijini.